Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu
Nikualike sasa katika kambi la mwaka huu. Fungu letu kuu la wiki nzima ni Matendo 27 mstari wa 20. Matendo 27:20. Ninataka tu usikilize aina ya Biblia yangu. Aina ya Biblia yangu ni nzuri, naipenda sana. Ni habari njema. Good News Bible. Habari njema, mstari wa 20 ndipo ambapo nataka niusome. Hebu sikiliza. Na hapa ndipo nilipopata kauli mbiu yetu. Mstari wa 20 unasema hivi, kwa Biblia yangu, nasoma Biblia yangu, wewe chukua ya kwako. Sioni wengine, mtazamaji na msikilizaji wangu, hata pale ulipo unaweza ukawa unasoma Biblia yako. Na hivyo nikualike sasa pale ulipo uchukue Biblia yako. Ukiwa hapa unanitazama, ukiwa mahali unanisikiliza, ni saa ya kuchukua Biblia yako. Ya kwangu nimekwambia ni habari njema, ndio ninayosoma. Matendo 27 na mstari wa 20 unasema, kwa muda wa siku nyingi hatukuweza kuona jua wala nyota. Dhoruba iliendelea kuvuma sana. Hii sehemu ya mwisho ndiyo ninayohitaji sana. Hata matumaini yote ya kuokoka yakatuishia. Ndivyo Biblia yangu inavyosema, kwamba hata matumaini mangapi? Mkutano, matumaini mangapi yakafanyaje? Yakatuishia. Na hapa ndipo nikapata kauli mbiu inayosema usiishiwe na matumaini. Lakini mchana huu nataka nikupeleke mstari wa 13. Na katika mstari wa 13, sikiliza Biblia yangu inavyosema. Inasema hivi: basi upepo mzuri wa kusi ulianza kuvuma, nao wakadhani wamefanikiwa lengo lao. Hivyo wakang'oa nanga, wakaiendesha meli karibu sana na pwani ya Kirete. Tuombe. Baba, katika muda huu wa mchana, katika mianzo hii ya mikutano ya mwaka 2020, tunakualika hapa Kizota. Mungu wetu, ukazungumze na watu wako, watu ambao wamekuja kukusikiliza, watu ambao wanakusikia katika vyombo mbalimbali, watu ambao wanakusikiliza Mungu wetu kupitia mitandao ya kijamii. Popote pale walipo, ongea nao. Ongea nao Mungu wa mbinguni, ukawasikizishe sauti yako katika jina la Yesu. Amen. Mojawapo ya safari ambazo Paulo anavyoelezwa katika kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo ni kitabu kilichoandikwa Anaitwa Daktari Luka. Luka hakuwa Myahudi. Luka alikuwa ni mtu ambaye ni wa mataifa mengine, lakini haijalishi, nisikilize, haijalishi, Mungu ana uwezo wa kuvuvia mtu yeyote, hata kama huko nyuma alikuwa hajulikani, alikuwa hatambuliki. Uvuvio wa Mungu haufungwi na ya nyuma. Mtu wa mataifa, mtu ambaye katika tamaduni zao hawakumjua Mungu, lakini alipoongoka Daktari Luka na kuongoka akamjua Yesu Kristo. Na alipomjua Yesu Kristo, ninampenda sana Daktari Luka, hakukomea tu kutibu wanadamu, hakukomea tu kwamba kutoa huduma ya tiba kwa wanadamu. Akasema ndio, nitafanya huduma ya kutibu wanadamu, lakini sitakomea tu kutibu wanadamu kimwili, nitawatibu pia kiroho. Natamani tuwe na madaktari wa namna hiyo ambao wakomei tu kutibu watu kimwili, wafike mahala watibu watu kiroho. Na kwa sababu hiyo akaandika kitabu cha Matendo. Alipoandika kitabu cha Matendo, anaeleza safari kubwa tatu za Paulo, na hizi ni safari za uinjilisti. Safari za uinjilisti kubwa tatu alizozifanya Paulo. Safari ya kwanza unaipata katika kitabu cha Matendo sura ya 13 kwenda mpaka sura ya 14. Safari ya pili unaipata katika kitabu cha Matendo sura ya 15 kwenda sura ya 18. Na safari ya tatu unaianzia hapo sura ya 18 na kwenda mpaka sura ya 20. Hapo ukisoma ni zile safari tatu za uinjilisti za Mtume Paulo, Luka akizielezea. Hebu nisikilize, kuna safari nyingine ya nne. Hii haikuwa safari ya uinjilisti. Hii ilikuwa ni safari ya kwenda Rumi. Hii ilikuwa ni safari ambayo Paulo akiwa sasa si kama mwinjilisti. Katika Matendo sura ya 27, hapo ndipo nataka nikupeleke. Hii sio safari ya uinjilisti. Ni kweli Paulo alifanya uinjilisti hata katika sura hiyo, lakini haikuwa safari ya uinjilisti. Ilikuwa ni safari ya kwenda Rumi. Alikuwa anakwenda kwa ajili, maana alikuwa amekata rufaa kwa kesi yake. Anakwenda akiwa sasa amefungwa, anakwenda akiwa ni mfungwa, anakwenda akiwa ni mtu ambaye si huru, anakwenda akiwa chini ya usimamizi, anakwenda akiwa chini ya watu wengine, maana anakwenda Rumi. Lakini akiwa anakwenda, anapokwenda Rumi, ikiwa ni safari yake, na kwa kweli hii ndio ilikuwa safari yake ya mwisho, na hii sio ya kiuinjilisti, hii ni safari kwa ajili ya kesi. Lakini pamoja na kwamba ni safari ya kesi, ni kweli akiwa njiani kwenda alifanya huduma ya uinjilisti. Unajua, nimekuja kugundua kwamba ukiwa mwinjilisti, hata kama umefungwa utafanya tu uinjilisti. Ukiwa mwinjilisti, hata kama wewe ni mgonjwa, katika ugonjwa utafanya uinjilisti. Yaani ukiwa mwinjilisti, hata kama popote utakapokuwa, yaani uinjilisti wako haukomi kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya mahali ulipo, kwa sababu kwamba ni namna gani, uinjilisti wako utabaki pale pale. Ndivyo alivyokuwa Paulo katika Matendo hii sura ya 27, katika safari yake hii anasema alikuwa chini ya usimamizi wa mtu ambaye anaitwa Julia au Justus wa kikosi cha Agostino, ambaye alikuwa ndiye mtawala wa Rumi. Kwa hiyo hiki kilikuwa ni kikosi maalum cha kipekee cha mtawala. Sasa akiwa katika kikosi hicho, wakaanza safari kuelekea Rumi. Anatoka mahali alipozaliwa katika bahari ya Mediterranean. Walipokuwa wakisafiri, anasema walisafiri kwa dhiki sana, walisafiri kwa tabu sana, walisafiri kwa shida sana, mpaka wakafika mahala ambapo ikabidi wapumzike. Walipofika katika pande za Tiro na Sidoni, wakapumzika kidogo, lakini safari ikaendelea, wakaenda. Biblia inasema wakafika tena mahali ambapo ni kwenye kisiwa cha Cyprus, kwenye bahari ya Mediterranean. Mjadala ukawepo. Mijadala haijaanza leo. Yaani wewe unapoingia kwenye mjadala usifikiri wewe ndiye wa kwanza kuleta nini? Kuleta mjadala. Mijadala imekuwepo. Sasa wakajadiliana, kulikuwa baina ya sehemu kuu ngapi? Tatu. Mmiliki wa chombo, mabaharia na mfungwa anayeitwa Paulo. Na huyu yeye ni mtumishi wa Mungu. Sasa wakajadiliana, walipojadiliana Paulo akahusishwa. Lakini hoja, Biblia inasema Matendo 27 hiyo ukisoma mafungu yale ya kwanza kwenda mpaka mstari wa 12, Biblia inasema kwamba walipojadiliana ikafika mahala hoja za hawa mabaharia zikaonekana zina mashiko. Kwa nini zinaonekana zina mashiko? Maana wao ni wataalamu, ni watu waliobobea, ni watu walioelimika kwenye mambo hayo, ni bobevu kwenye mambo hayo. Hoja zao zikaonekana zina mashiko. Lakini Paulo naye alitoa hoja, lakini hoja za Paulo hazikukubalika, zikakataliwa. Na kwa sababu zimekataliwa, kwa nini zimekataliwa? Ni kwamba huyu, angalia, hata kwenye safari hii yeye ni mtumwa, amefungwa minyororo, ana kesi. Huyu mtu mwenye kesi ana hoja. Lakini Paulo aliwaambia, naona safari hii tunayoenda ni afadhali tungebakia tu hapa tulipo. Wao wakasema, hapa tulipo hapa ni mahala pasipofaa, ni mahala pasipostahili, ni mahala pasipokuwa na hadhi, ni mahala pasipoendana na sisi. Ni afadhali tuendelee mbele tu, maana tukienda mbele kuna mahala ambapo kuna bandari iliyo nzuri, kuna bandari iliyo njema. Tukifika pale ile ndio tunaweza tukachukua muda pale, tukasubiri pale kuliko hapa. Hapa pafai, Paulo aliwaambia, jamani, safari hii ninaiona tunavyoenda, Mungu amefunua, ameonyesha kwamba itakuwa njema, itakuwa safari mbovu, itakuwa safari mbaya, lakini kwa sababu mabaharia wao wanajua, wao wanaelewa, wao ni bobevu, wakasema twende. Walipoamua twende, Paulo si mfungwa, wakaanza safari, wakaondoka. Ndio maana sasa ninakuleta kwenye mstari wa 13 sasa. Safari si imeshaanza? Si hoja za Paulo zimekataliwa? Maana ni za mfungwa, zikachukuliwa za mabaharia na mmiliki wa meli, ambaye kwa sababu anamiliki meli, alafu mabaharia ni mbobevu, huyu ni mfungwa tu, alafu ni mhubiri wa injili tu, atakuwa na mawazo gani yanayoendana na mambo ya baharini? Maana hata mambo ya bahari aliyajulia wapi? Hata ubaharia hana, hata certificate ya ubaharia hajawahi kwenda hata kozi. Halafu yeye anachojua ni kuhubiri injili tu, halafu anasema safari hii itakuwa mbovu, eti itakuwa mbaya. Basi wakaanza safari. Tunaenda mstari wa 13 sasa. Ndio nataka nikupeleke mstari wa 13. Biblia inasema, Biblia ya kwangu inasema basi. Inasema nini? Ya kwangu, nimekwambia ya kwangu. Sijui ya kwako inasemaje. Ya kwangu inasema basi. Unajua neno hili basi, ndugu wasikilizaji na watazamaji, ni neno ambalo linaonyesha kwamba mmefika mahala ambapo hakuna haja ya kujadiliana tena. Hakuna haja ya kuendeleza nini? Mjadala. Mjadala ufike nini? Ufike mwisho. Yaani kama kuna jambo ambalo mlikuwa mkilizungumza, lifike mahala ambapo sasa linafikia kikomo chake. Na kwa maana hiyo basi, neno hili mimi linanipa funzo, na funzo ninalolipata hapa ni hili. Moja, wale ambao sasa mnaandika, mtazamaji na msikilizaji wangu, nisikilize vizuri. Funzo la kwanza ambalo nalipata hapa ni kwamba ifike mahala ambapo unafanya maamuzi katika maisha. Usiendelee kuyumba yumba. Ifike mahala ambapo unafanya maamuzi. Wanaume na wanawake, wanandoa, msiendelee kusumbuana, kusumbuana, kusumbuana. Ifike mahala ambapo mama sema basi. Ifike mahala ambapo kijana usiendelee kuhangaika kuhangaika na misichana. Ifike mahala useme basi, kwamba imetosha, haiwezekani. Mwaka unakuja, mwaka unakwenda, wewe uko pale pale, uko na uongo tu, uko na zinaa tu, uko na masengenyo tu, uko na wizi tu. Ifike mahala useme basi, useme basi. Yaani wewe tangu muoane na mwenzako hakuna siku ambako mmewahi kuongea kwa amani. Siku zote fujo. Sifike mahala useme tu mwenzangu basi basi. Yaani wewe tangu mmeoana, yaani wewe ninyi hata pale kazini unapofanya, wewe ndiye mchelewaji aliyekubuu. Sifike mahala useme basi. Wewe ni yule yule tu. Makambi yanakuja yanatoka, uko vile vile. Paulo alifika mahala akasema, jamani, huu mjadala, kwa sababu mimi ni mfungwa tu, mimi sio mbobevu kama ninyi, hakuna sababu ya kuendelea kubishana. Basi wakaanza safari, wakaanza safari. Ifike mahala utaendelea kukaa katika Kwa na maendeleo mpaka lini? Yaani mwingine toka azaliwe mpaka hapo alipo hajawahi maishani mwake hata kusikika amepata hata 100,000 mpaka ameota mti. Jamani, katika jina la Yesu ifike mahala useme imetosha. Kama imetosha, inabidi na wewe ufike mahala uwe mtu wa kupata hela. Sio miaka yote tu wewe ni yule yule tu. Yaani hata ukipita barabarani unatembea tu wanasema yeye amepita, asiye na hela. Amepita. Amepita. Katika jina la Yesu, makambi ya mwaka huu ya kufikisha mahala useme kwamba basi imetosha. Imetosha. Huwezi ukaendelea vile. Paulo akafika mahala akawaambia, jamani, hatuwezi kuendelea na mjadala kwa sababu wewe ni mmiliki wa chombo, chombo ni chako. Mimi nimekwambia kitapata madhara, kitapata shida, umekataa, basi. Ndio Paulo akawaambia, nimewaambia kwa sababu umesikiliza mabaharia walioelimika, ambao wamebobea, hoja yangu umeona haina msingi, basi tusafiri. Ndio maana nampenda sana, nampenda sana Yoshua. Yoshua katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 soma mstari wa kwanza kwenda wa 15. Yoshua baada ya kuingia katika mji wa Kanaani, baada ya kuwa Waisraeli wamekaa Kanaani, Yoshua akawatazama Wayahudi wenzake walioingia Kanaani, akaona bado wana mawazo ya ibada ya miungu katika akili zao. Yoshua alipotazama vile, na wakati huo Yoshua, Biblia inasema Yoshua alikuwa amekuwa mzee sasa, maana alitoka Misri akiwa kijana, jangwani miaka 40, na sasa wameingia Kanaani, amezeeka, akiwaangalia Wayahudi wenzake, pamoja na kwamba wameingia Kanaani, lakini bado mtazamo wao bado uko kwenye miungu ya Misri, bado tu wanatamani kuabudu miungu isiyokuwa Mungu wa kweli. Yoshua akawaita wazee, Yoshua akawaita Wayahudi wote, akawakusanya, maana alikuwa anaelekea sasa, maisha yalikuwa yanaenda kukoma. Akasema haiwezekani maisha yangu yakakoma, nikawaacha Wayahudi hawa wakiwa na mtazamo wa miungu, wakiwa na mtazamo wa ibada ambayo si ya kweli. Najua kuna na akina mama wengine hata wakiwa wanaona watu, anaona kabisa watoto wake mwendo wanaoenda hawafiki, lakini wala hafanyi chochote, hafanyi lolote. Anasema najua bwana, ndio kizazi cha siku hizi, tutafanyaje? Ndio watoto wenyewe, maana ni watoto wa kizazi kipya. Sasa tutafanyaje nao? Yoshua akasema hawa watu hawa lazima wafike mahala wafanye maamuzi. Lazima wafike mahala waseme imefanyaje, imetosha. Lazima wafike mahala waseme hii haiwezi kuendelea tena. Yoshua akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba kama ni Mungu yule aliyewatoa Misri na kuwaleta Kanaani, huyo mtumikieni. Kama ni Baali hii ambayo babu zenu waliabudu ng'ambo ya mto, hiyo ndio mnayotegemea, hiyo ndio mnayoona kwamba muende nayo, chagueni hivi leo, chagueni hivi leo. Akawafikisha mahali Katika makambi ya mwaka huu, rafiki, pale ulipo, fanya maamuzi. Usidumu kwenye mjadala wa mambo, kwenye mjadala wa dhambi, kwenye mjadala wa vitu ambavyo havina manufaa katika maisha. Ufike mahali ufanye maamuzi. Biblia inasema basi ikawaje? Biblia inasema kwamba upepo mzuri wa kusi, upepo mzuri wa wapi? Wa kusi. Unajua huwa kuna pepo, kuna upepo wa kusi na upepo wa kaskazi. Upepo wa kusi na upepo wa wapi? Anasema walipofanya maamuzi wakaanza safari. Wakiwa tu wameanza safari, walipoianza tu safari, ikaonekana kwamba upepo wa kusi ukaanza kuvuma. Nisikilize vizuri. Upepo wa kusi ni upepo mzuri, ni upepo mwema, ni upepo wa amani, ni upepo mtulivu. Lakini hebu nisikilize mtazamaji na msikilizaji wangu, sikiliza vizuri kitu ambacho nimekuja kugundua katika maisha haya. Sio siku zote, sio nyakati zote utakumbana na shida, utakumbana na matatizo, utakumbana na dhiki, utakumbana na taabu, utakumbana na hali mbaya. Sio nyakati zote, sio muda wote, sio kipindi chote. Kuna kipindi mambo yataenda vyema, kuna nyakati mambo yatakuwa matulivu, kuna kipindi utaonekana kwamba wewe unawaka waka. Sikilizeni watoto wa kike, kuna kipindi utawaka waka, kuna kipindi yani kila mtu atakuwa anasema hey, napendeza. Yani sikiliza, sio nyakati zote utakuwa wa ovyo. Nisikilize vizuri, hapana. Hata kama leo unaonekana sura yako inaonyesha ni mbovu, haitakuwa mbovu siku zote, haitakuwa mbovu siku zote, haitakuwa mbovu siku zote. Kuna siku, yani hata kina Paulo walivyosafiri, kuna saa ulikuja upepo wa kusi. Haleluya! Lakini hebu nisikilize, unajua tabu huwa iko hapa. Ukija upepo wa kusi, wengine huwa wanadanganyika na upepo wa kusi, na upepo mwanana, na upepo mwororo. Na hiyo ndiyo pointi yangu ya pili, ni ambayo inasema hivi kwamba vitu vizuri huwa havikai muda mrefu. Halo, hivi unaelewa? Unajua nimesemaje, mtazamaji na msikilizaji wangu? Kwamba vitu vizuri huwa havichukui muda mrefu, huwa havidumu, lakini upo muda kabisa wa vitu vizuri. Akina Paulo walipoanza safari, upepo ukaja wa kusi. Unajua ulipokuja upepo wa kusi katika bahari ya Mediterranean, ulipokuja ule upepo, ninamtazama yule mmiliki wa meli, akamtazama Paulo, anamwambia sikiliza, ndio maana tulikataa mawazo yako, maana yalikuwa ni mawazo tu ya kiuinjilisti. Unaona upepo unaovuma, pepo mpole, pepo mwanana, pepo. Na wewe ulikuwa unataka tubakie pale tusisafiri. Sasa angalia upepo. Unajua huyu mmiliki wa chombo, yeye alidhani upepo wa kusi ni wa kudumu, upepo wa Ni endelevu, alidhani ni endelevu. Bahati mbaya ndivyo watu wengi, rafiki zangu, wengine wanapopata position wanafikiri zinadumu, wanafikiri ni endelevu. Nisikilize vizuri, huwa ni vya muda, huwa vinachukua muda tu, baadaye vinatoweka. Nisikilizeni ninyi mlio na ndoa, nisikilizeni vizuri. Kuna kipindi ndio mwaweza kukaa kwa amani, mnatembea, wakati mwingine mmeshikana mikono, mnatembea, mnaitana honey, sweetie, sikia, hicho ni kipindi sawa kipo, lakini kuna kipindi kinakuja kingine huwa havidumu. Ninamtazama baharia mmoja aliyekuwa kwenye ile merikebu, akamtazama Paulo. Paulo, ulikuwa mtu wa maana sana zamani, lakini ulipoingia kwenye Ukristo, yaani na akili yako ikafanyaje? Ikaharibika kabisa. Wewe hujawahi kuambiwa? Yaani unajua, yaani toka ulivyoanza tu, yaani siku hizi umekuwa mtu wa dini, yaani umekosa kuwa mtu wa maana kabisa. Lakini nisikilize rafiki yangu, vile vitu vingine wanavyojivunia vile, yaani na sikilizeni niwaambie ndugu zangu, hivi vitu vingine, yaani usichana usifikiri utadumu kuwa msichana. Oho, wakati wa enzi zangu na mimi nilikuwa na waka. Unaona kama saa hii niko hivi, unafikiri enzi hizo nilikuwa na waka wewe, lakini vinadumu, vinadumu, vinadumu ndugu zangu, havidumu. Kwa hiyo usije ukahangaika sana eti sasa hivi mimi ni wa maana, sasa hivi mimi hesi ni untouchable. Wewe ni untouchable. Hey, upepo wa kusi haukuwa endelevu. Kuna na wa kaskazini, kuna na wa kasikasi, na wenyewe huwa upo hivi. Unajua hiyo huwa upo, na kwa sababu hiyo unapaswa kuwa na akili, unapaswa kuwa na akili. Unajua mabaharia wakasema, we Paulo, we ulitaka kutukosesha hii raha, ulitaka kutunyima hii raha ya upepo mzuri, upepo wa kusi, ulitaka tubakie tu pale, tungebaki pale maisha yasingekuwa mazuri. Angalia sasa hivi, angalia jinsi merikebu inavyokwenda, merikebu inavyotembea, maana upepo ni mzuri, upepo mwanana, upepo ambao unajua wale ambao wamewahi kupanda merikebu wanaelewa upepo ukiwa mzuri jinsi merikebu inavyofanya nini, inavyokata maji, ilivyokwenda kata maji. Ninaona mabaharia wanasema yes, yes, alafu wakati huo wanaposema yes, wanatazamana mabaharia, alafu wanasema mmemuona, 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 mmemuona huyo mfungwa huyu. Watu nawaambia, unajua ukifungwa na akili nazo zinafungwa. Mmemuona fungwa huyu, mmemuona, mmemuona. Hello. Sikiliza rafiki, nimekuambia vitu vizuri havifanyi nini? Ni kweli. Umewahi kusoma kitabu cha Luka sura ya 15? Unajua pale kuna kisa cha mwana mpotevu. Unajua alienda kuomba mali kwa baba yake. Akaomba Bwana. Unajua kuna watoto wengine, ninyi wazazi, hiki kizazi hiki, wakati mwingine msibishane sana na hao watoto wenu hao. Maana huwezi ukajua huko lilikokuwa, huko lilivyokuwa, mpaka lije likuombe saa hiyo. Unafikiri akili zake ziko sawa sawa? Yaani wewe linatoka huko tu linakuja linakwambia mama, nataka leo tugawane mali. Wewe unafikiri ni mtoto huyu? Halafu unakuta wazazi wengine nao wanabishana. Wewe unataka kubishana na kashetani? Haka kameshabadilika. Unajua ninampenda sana yule baba. Alivyoenda kuambiwa kwamba mzee, ninajua kawaida na tamaduni kwamba mali hurithiwa Umekufa, lakini tamaduni hiyo kwangu haifanyi kazi. Hivi mnaelewa nini wazazi? Kuna nyakati wanaona kuna wazazi wengine nao wako hapa, unakuta mtoto wake anapata mchumba, anamwambia usiniletee huyo. Wewe mpaka yeye amekuja amekuletea, unafikiri ni punguani? Wewe baba, wewe jifanye tu kwamba huyo mtoto hana akili zimo, mpaka afikie hatua ya kusema kama huyu mwana mpotevu anamwambia baba yake, naomba urithi. Na alielewa katika tamaduni yao kwamba urithi ni baada ya mzazi kufanyaje, lakini mzazi hajafa, anakuja anaomba. Yule baba akasema, ha, isiwe nongwa, isiwe nini, isiwe nongwa. Maana huyu baba alijua vizuri huwa havifanyi nini, havidumu. Akampa. Alipompa kijana akatoka, akabeba zile hela akaondoka. Tena Biblia inasema akaenda nchi za mbali. Sio kwamba yani huyu mtoto jamani, kuna watoto wengine, nisikilizeni watazamaji na wasikilizaji wangu, yawezekana pale ulipo na wewe una watoto sampuli hiyo. Kuna watoto wengine yani, na wengine mko hapa hata hujahama kwenda nchi ya mbali, maringo mengi, wakati umetoka tu kule Ushirombo ukaja hapa, halafu umaringo, eti unafikiri umehama Ushirombo na hapa. Yaani huna habari na wazazi sasa, huna habari na ndugu sasa, huna habari na kanisa sasa, huna habari na Mungu sasa, eti kwa sababu tu umekuja hapa. Sikia, mwenzako alipopata mali hakuhama mkoa, hakuhama wilaya, alienda nchi za wapi? Wewe bado unazunguka Tanzania hapa tu, alafu unatutisha na vidhambi dhambi tu, na vidhambi dhambi tu. Wakati umehama tu, tumetoka tu mahala fulani hapa kuja hapa, alafu sasa unatutisha hata maombi ufanyi wakati umetoka Iringa kuja hapa. Sikiliza rafiki, unajua Biblia inasema akatumia mali ikafanyaje? Ikaisha. Alafu ilipoisha, si nimekuambia vizuri huwa vifanye nini? Huwa vitu. Ikaisha. Ilipoisha akatamani kula na nguruwe. Halo. Kuna upepo. Usifikiri siku zote upo tu wakusi. Nimekuambia na wakaskazini huwa upo. Upepo wa kusi ukafanya nini? Hebu sikiliza Biblia inavyosema. Anasema ulipoanza kuvuma upepo wa kusi, akili zao hawa, Biblia inasema nao wakadhani kwamba wamefanyaje? Wamefanikiwa. Wakadhani kwamba wamefanikiwa. Ndio maisha haya ni maisha ya ajabu sana. Ni maisha ambayo mwanadamu anaweza kuwa na dhana. Yaani hawa mabaharia hawa wakadhani kwamba lengo lao limefanyaje? Kwamba lengo lao limefanikiwa. Kwamba hapa mambo yamekuwa mazuri. Mambo yamekuwa namna gani? Yamekuwa mazuri. Wakadhani. Kuna dhana nyingi sana ambazo wanadamu tunazo.
Jambo ninalotaka kukuambia la tatu katika hotuba ya mchana wa leo ni hii: epuka kudhania. Epuka kufanya nini? Kudhania. Epuka dhana, na hasa zilizopotofu, zisizofaa, zisizojenga. Hello? Usifikiri ving'aavyo ni hiyo ni dhana. Eti kila kinachong'aa ni dhahabu. Ni dhana, sio vyote. Ndio maana nakwambia epuka. Yaani hawa walipoona upepo wa kusi umeanza kuvuma, wakashangilia, wakafurahia, wakasema sasa tutafika pale tulipokusudia kufika, kwa dhana ya kudhani. Naomba unisikilize vizuri. Unajua wakati huu waliosafiri, kipindi hiki kilikuwa kinakaribia kipindi ambacho ni kibaya sana. Ndio maana Paulo aliwaambia wasisafiri, kwa sababu kipindi kizuri kilikuwa tayari kimekwisha kupita. Unajua watu wengi huwa wanacheza cheza wakati wa kipindi kizuri, yaani wakati ambapo ndipo una hali njema ya kifedha, ndio wakati wa kufanya mambo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya familia yako. Wewe kipindi hicho ndipo unacheza cheza kwa sababu ya dhana kwamba kuwa nazo. Yaani kipindi ambacho unapaswa umpende mkeo, wewe ndicho upende. Kipindi ambacho unapaswa usomeshe watoto wako ukiwa na hali njema, ndipo ufanye, ukidhani kwamba si mambo yataendelea tu kuwa hivyo mazuri. Kipindi unachopaswa kumtumikia Mungu wako wa mbinguni ukiwa bado na nguvu, ukiwa bado na uwezo. Biblia inasema wakadhani kwamba mipango yao, mambo yao, hoja zao walizozitoa za kibaharia zimefanikiwa. Ndivyo wengi huwa tunadhania. Unajua wakati mwingine, ndugu zangu, sikiliza msikilizaji na mtazamaji wangu, na wakati mwingine unaweza ukaambiwa jambo ukaliona kama si jema vile, ukaliona kama ni la kipuuzi vile, ukaliona kwamba hilo halina mashiko vile, ukadhani kwamba wewe ndiye tu uko vizuri, uko sahihi. Ndivyo walivyodhania. Yaani upepo ule ulipovuma wakadhani kwamba sasa mambo yamefanyaje? Yamenyooka, mambo ni mema, mambo ni mazuri baharini. Wangapi wamewahi kusafiri hata ziwani? Baharini. Unafikiri mambo huwa yanakuwa mema baharini? Yaani unaona upepo unavuma mzuri tu, unashangilia. Unajua bahari wewe, unajua ziwa wewe. Katika ulimwengu huu tunaoishi, eti kwa sababu tu umeona sasa fedha imekupendelea ukamatiki, ushikiki, eti kwa sababu tu umejifungua mtoto wa kwanza. Sasa wewe unawatazama wa ambao hawajazaa kwamba si wanawake. Wewe si unajua nasema wewe, yaani eti kwa sababu tu wewe. Hey.
Epuka dhana. Kuna mfalme mmoja anaitwa Senakeribu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32, aliwahi kuwa na dhana mbaya, akadhani ya kwamba anafanikiwa. Unajua ilikuwa nini? Ilikuwa ni kipindi cha Hezekia. Hezekia alipotenda mambo mazuri, shetani. Halo, nimesema nini? Shetani akitaka kukuweka kwenye tabu huwa anasubiria mambo mangapi? La kwanza, unapokuwa umefanikiwa sana, uwe mwangalifu. Hapo ndipo shetani anakuja. La pili, unapokuwa umepigika sana, hapo ndipo pia anafanyaje? Anakuja, maana anajua umeshakata hii. Kwa hiyo ni rahisi kufanyaje? Ni rahisi kukutoa. Sasa Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda kuipiga Yerusalemu wakati wa mfalme Hezekia. Tena akamtukana Mungu na kuambia Waisraeli kwamba msidanganywe na Hezekia, hana chochote, hana lolote. Hayo aliyofanya juu ya Mungu ya kurejeza ibada aliyoikuwa ameiondoa baba yake, yeye akarejeza. Asiwadanganye na kurejeza ibada. Huyo Mungu wenu hataweza kupambana na miungu yetu, mtashindwa. Alikuwa na dhana, kwa sababu alikuwa ameshawashinda mara kadhaa Waisraeli, akajua ni kitu endelevu cha kuwashinda, mpaka anamtukana Mungu, tukana kabisa. Hezekia akaenda kwa Nabii Isaya. Biblia inasema Nabii Isaya akaomba, wakaomba na Hezekia. Biblia inasema kwamba Mungu akatuma malaika. Mnaona kidole? Mnaona kidole? Malaika mmoja tu, wala sio wangapi, wala sio wawili, mmoja. Sasa kuna watu ambao huwa kwa kweli hatumjui Mungu, tunacheza na Mungu. Ndugu zangu, kama Senakeribu alikuwa anamdhania Mungu, anafikiri Mungu ni sawa na miungu, anafikiri Mungu ni sawa na miungu yao waliokuwa wanaabudu, ile miungu jua, miungu mwezi, miungu miti, miungu ile ya sanamu. Anafikiri ndivyo, na ndivyo wengi tulivyo na dhana iliyo potofu juu ya Mungu. Yaani tunafikiri Mungu ni sawa na ilizi tunazovaa, tunafikiri Mungu ni sawa kabisa na matambiko yale tunayopewa na waganga wa kienyeji. Tunafikiri Mungu ni sawa kabisa. Mungu akatuma malaika mmoja. Alipotuma malaika mmoja, Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 32 kwamba yule malaika akawapiga Waashuru, akapiga akapiga akapiga, wakatoweka. Sikia rafiki nikwambie, usiwe na dhana, epuka dhana potofu, epuka usije ukazifikiria zina uwezo wa kukusaidia. Hazina uwezo wowote wa kukusaidia.
Hazina uwezo wa kufanya chochote. Epuka. Kuna wengine leo wana dhana potofu, hawafanyi kazi, wamekaa tu, wanafikiri kwamba eti wakiomba tu kuanzia asubuhi mpaka jua likizama watapata hela. Hiyo ni dhana potofu, iepuke. Hata ukifunga siku 40 kama Yesu alivyofunga, eti akuteremshie hela. Ulishawahi kuona noti zinashuka? Mungu yeye anashusha mvua. Halo. Mungu anashusha nini? Hashushi nini? Anashusha mvua. Yeye ameshusha mvua, alafu wewe unamuomba ashushe hela. Hiyo ni dhana potofu. Na wapo wengi wanaishi katika ulimwengu wa dhana potofu, ambayo hiyo dhana ndio imetufanya leo Watanzania wengi tunakaa mabarabarani, tunakaa tunacheza bao, tunakaa tunafanya vitu vya ovyo ovyo, tunapoteza muda badala ya kufanya kazi. Alafu tunategemea tufanikiwe. Na wengine vyuoni badala ya kusoma wanakalia kuchati. Eti anafikiria akiingia darasani yatashuka matirio. Ulimwengu huu ndugu zangu una watu wana dhana potofu. Dhana potofu. Ndio maana nakwambia rafiki, epuka. Hawa walikuwa na dhana potofu, wakadhani kwamba sasa kwa sababu upepo wa kusi umeanza kuvuma, wakadhani kwamba wamefanikiwa, wakadhani kwamba sasa maisha yamekuwa bora, maisha yamekuwa mazuri. Na kuna vijana wengine wako hapa wanadhani wakimaliza digrii tu kwamba maisha ni mteremko. Hiyo ni dhana potofu, iepuke. Ndio maana unaona wengi leo kila siku wamebebelea tu mikoba, kila ofisi wanafanyaje? Maana walijua wakimaliza kwamba mambo yamefanyaje. Sio dhana sahihi na haitakuwa sahihi. Inabidi ifike mahala wa Kristo. Na wengine kwa sababu ya dhana hiyo isiyo sahihi, wengine wanafikiri kwamba kwa sababu tu wanabeba Biblia na kuja nayo, basi wao lango la mbinguni limefunguliwa. Maana na nini? Na wengine wanadhani kwa sababu wanaimba nakazame mbinguni kila siku napanda juu. Yaani anafikiria anapanda, yaani kwa kuimba tu anajua amefanyaje sasa, kwamba angalia sasa anapanda, sasa yuko hatua ya tatu, anaenda hatua ya nne. Maana anasema kila siku anafanyaje, anafikiri ndivyo kupanda huko. Lakini ukimwangalia kesho yake akiamka ni yule yule. Dhana potofu. Epuka dhana potofu katika maisha, na usije ukaweka dhana potofu katika uhalisia wa maisha. Utakumbana na shida. Hawa waliweka dhana potofu katika bahari ya Mediterranean, wakafikiri kwamba bahari ya Mediterranean ina upepo wa kusi tu siku zote. Wakasema malengo yao sasa yamefanikiwa. Biblia inasema basi upepo mzuri wa kusi ulianza kuvuma, nao wakadhani malengo yao yamefanikiwa.
Jambo la nne ambalo unapaswa kutafakari, mtazamaji na msikilizaji wangu, ni hili. Jambo la nne ambalo unapaswa kutafakari ni hili: katika maisha haya tunayoishi, uwe na malengo katika maisha. Usiishi bila nini? Bila malengo. Hata siku moja, hata kama ni siku moja tu utapewa kuishi, usije ukaishi bila kuwa na malengo, na usifanye jambo lolote bila lengo, bila kusudi. Usije ukafanya jambo lolote bila lengo, bila nini? Bila kusudi. Katika maisha haya, ukifanya mambo bila malengo, bila kusudi. Unajua hawa, huyu mwenye meli au mwenye merikebu na mabaharia, lengo lao walikuwa wanataka wakatumie muda mrefu kwenye bandari au kwenye eneo ambalo kwao litawafanya wajisikie, hata kama kipindi cha kiangazi kinakuja, maana ndicho kilikuwa kinakuja chenye upepo mkali, kwamba watakuwa wameepuka. Lakini wakati huo Paulo naye alikuwa na lengo. Lengo la Paulo lilikuwa ni la kuwafanya wasije wakafika mahala ambapo watakumbana na hali isiyostahimiliwa, yaani ambayo huwezi ukaivumilia. Alikuwa anataka kuwaepusha. Nikuulize swali, hivi wewe ulivyokaa hapo, hivyo ulivyokaa hivi, una lengo gani? Yaani lengo la kukaa hivyo ni nini? Unataka iweje? Hivyo ulivyokaa na hivyo ulivyovaa, hivi ambavyo huwa tunavaa ili iweje? Yaani huwa unavaa hivi. Unajua kuna wakati mwingine huwa unajiuliza maswali. Unaweza ukashangaa mtu mwingine kabisa, mama mzima na mume wake, lakini anakuja hapa na kaangua, hata yeye mwenyewe akitembea unaona kila wakati hivi. Wakati unavaa ulikuwa na kusudi gani? Yaani lengo lako lilikuwa ni nini? Sasa kama lengo lako lilikuwa ni mchungaji Kusaga, unamsubiria mpaka aje mimbarani? Si ndio lengo? Si huwa anakaa ofisini pale, si umuendee? Ndio maana nakwambia usifanye jambo ama kitu bila nini. Na kama unafanya una lengo, hilo lengo lina maana gani? Litakusaidia nini? Litakupatia je umilele, au litakupoteza, ama litakudumbukiza kwenye shida? Nimekwambia watu hawa wa aina mbili. Mwenye meli lengo lake ilikuwa ni kufanya meli yake ifike mahala pazuri, akasahau kwamba kipindi cha sasa meli haiwezi kufika. Mabaharia lengo lao ilikuwa ni la kufika mahala ambapo watakaa kwa amani, maana mahala walipokuwa hapa hapakuwa pema, hapakuwa pazuri, palikuwa ni mahala paovyo kwa mtazamo wao. Dhana ile kwamba hapafai hapa, watu kama sisi tuwe hapa, tujitahidi kusogea mbele, wakati muda hauruhusu.
sisi tukawa wa kukataliwa. Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine alafu mimi nikawa mtu wa kufanya nini, ndugu zangu? Yaani ni kwamba umefanya juhudi zote, umewahubiria watu, umewashuhudia watu, umewasaidia watu, umefanya juhudi za kwenda nyumba kwa nyumba. Ndio lengo liwe ni nini? Kwamba hivi unavyotenda, unataka baada ya hapa, ninataka baada ya hapa iweje? Ukiwa Mkristo, lenga mbinguni. Lenga mbinguni. Unajua mabaharia na mwenye meli hawakujua pa kulenga. Walifikiri kwamba wanapolenga pale watapafika, na kimsingi walipokuwa wanalenga, walikuwa wanalenga. Ukiendelea kuwa na mimi katika makambi haya, nitakufikisha mahala utaona. Walipokuwa wanalenga palikuwa ni mbali tu kama maili 12. Yaani walipokuwa wanalenga ni maili ngapi? Pale walipokuwa wanataka waende wakapumzike ni maili 12 kutoka pale walipokuwa. Lakini nisikilize, wakakutana na upepo. Unajua uliwapeleka maili ngapi? Maili 550 hadi 600 ulikowapeleka, kuwatoa. Walikuwa wanalenga 12, wakapelekwa ambako maili 550 hadi 600. Mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulenga vibaya, kwa sababu ya kuwa na shabaha mbaya, kwa sababu ya kuwa na makusudi mabaya, kwa sababu hawakuwa na lengo jema katika maisha. Tuwe na malengo yaliyo mazuri, tuwe na malengo ya maana, tuwe na malengo ya uzima wa milele. Tusilenge ya duniani hapa tu, ya muda mfupi yanayopita. Haya yanapita, hayadumu. Tulenge kwenye umilele. Mchana wa leo ni wangapi wanasema Yesu, nataka ubadilishe mtazamo wangu, malengo yangu na makusudi yangu yasiwe katika ulimwengu huu, yawe ulimwengu ujao. Simama pale ulipo. Wimbo namba 124, ubeti wa kwanza. 124. Yule mwimbishaji ameenda wapi? 124, ubeti wa kwanza. 124, ubeti wa kwanza. Tunapokuwa tunaimba wimbo huu, naomba utafakari pale ulipo, uweze kutafakari. Katika kambi hili utafanya maamuzi yapi? Katika kambi hili usije ukadanganyika kwamba vinavyoonekana katika dunia hii vinadumu milele, vinapita. Katika kambi hili Mungu akusaidie usije kuwa na dhana potofu ambazo zitakufikisha mahala utakosa umilele. Katika kambi hili ifike mahala rafiki, malengo yako uyachunguze, malengo yako uyaangalie, malengo yako yasije yakawa mabaya ukadhani ni mema alafu ukapotea. Ubeti wa kwanza.
Kote umezunguka
Oh, mwambie Yesu sasa.
Yesu,
Mwambie Yesu sumbuko lako.
unayalilia yajayo, Yesu,
Unalilia nini? Je, yale yanayokuja? Mwambie Yesu. Kama unalilia watoto, mwambie Yesu. Kama unalilia uchumi, mwambie Yesu. Kama unalilia wachumba, mwambie Yesu. Kama unalilia karo, mwambie Yesu. Ndiye rafiki amini.
hakuna rafiki kama Yesu.
Hakuna Rafiki kama Yesu.
Mwambie Yesu pekee.
Hebu sikiliza ubeti wa pili. Unajua ubeti wa pili unasemaje? Unasemaje ubeti wa pili? Eh? Una machozi ya kufanya nini? Kuna kitu kinachokupatia machozi katika maisha ambacho kimekufikisha mahala, labda ni mwanaume amekutesa vya kutosha, labda ni kazi imekusumbua vya kutosha, labda ni watoto wamekunyanyasa vya kutosha, labda ni hali mbaya ya uchumi vya kutosha. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu katika kambi hii. Mwambie Yesu. Ndio unaweza kuwa umeshatuambia kwa kipindi kirefu sisi wachungaji, lakini nataka nikwambie katika kambi hili ifike mahala useme basi. Usimwambie mtu mwingine, mwambie Yesu peke yake. Unalengwa lengwa na kitu gani? Ubeti wa pili rafiki.
Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Hebu sikiliza. Unajua mwenye chombo, mwenye meli aliwaambia mabaharia, mabaharia wakamwambia twende, maana bahari tutapita. Kumbe walikosea wa kumwambia, na wewe usije ukakosea. Ubeti wa tatu unasemaje rafiki?
Waogopa shida na majonzi.
Waogopa nini?
Shida na majonzi.
Shida na nini? Najua kuna shida, najua kuna majonzi katika ulimwengu huu, kuna magonjwa katika dunia hii. Je, ndio hofu yako? Kama ndio hofu yako, mwambie Yesu. Beti wa tatu twende.
Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Ubeti wa nne upo?
Kuwazia kifo kukutisha.
Unawazia nini katika dunia hii? Akina Paulo wakati wanasafiri kwenda Rumi walikuwa wanawaza kupita juu ya bahari ya Mediterranean, maana kipindi cha utulivu kilikuwa kimeshapita, kilikuwa kinakuja kipindi cha kiangazi chenye upepo mkali. Wakawa wanawaza juu ya safari hii ya kwenda Rumi. Wewe unawaza juu ya kitu gani ambacho kinakutisha katika maisha? Unatishwa na jambo gani? Jambo gani linalokutisha? Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Ubeti wa nne.
Kukutisha, mwambie Yesu sumbuko
Yesu. Unapokuwa na dhana kabla hujaifanyia, mwambie Yesu. Unapokuwa na malengo kabla hujatenda, mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Baba, katika makambi haya na kuomba kila mmoja wetu aliyeko hapa, mtoto mdogo, vijana wa kiume na wa kike, wazee, wanaume na wanawake, wafanyabiashara, wakulima, wajasiriamali. Kuna mambo mengi Mungu wetu katika dunia hii. Hii ni bahari. Kuna nyakati mbaya na kuna nyakati nzuri. Kuna nyakati za kuhofisha na kuogopesha. Kuna wakati tunawaza, tunashindwa. Naomba kipindi kama hicho kikifika kwa yeyote, tukwambie wewe, maana wewe ndiye rafiki pekee, wewe ndiye Mungu pekee, wewe ndiye mtawala, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye mwenye uwezo. Katika mchana huu, beba udhaifu wa mama fulani, beba unyonge wa baba fulani, beba changamoto ya kijana fulani, beba shida ya mfanyakazi fulani, beba Bwana masumbufu ya mkulima fulani, mjasiriamali fulani. Beba Mungu wangu, umtue mtu huyo abaki salama mikononi mwako, katika jina la Yesu, amen.